Chairman wa Kisii, sijui kama yuko hapa. Tulikuwa na huyu mwenzenu Kisii juzi, na nilikuwa najaribu kuongea na hao watu, tukaongea na wanashika mambo yale yote ambayo tulikuwa tunasema, wanashika, ndio ni hivyo, ni hivyo. Alafu nikasema sasa, kwa sababu ya vile mnanikaribisha hapa, mimi ningependa hata mimi nifanye contribution kwenu ya kusaidia biashara zenu ziendelee. Ya? Chairman, si ni kweli? Si tulikuwa pamoja? Aketi tu, no, nilikuwa kwa sababu nataka witness ya kusema vile nilisema ni kweli. So nikamwambia mimi ningependa ni make contribution kwa sacco yenu. Ha, wacha usikie nduru ile ilitoka hapo. Hapana, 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 hapana. Hiyo tumekataa. Nikamwambia sasa, si ni hii mimi nataka muanze kusave. Hapana, hiyo hatutaki. So mimi nikaona mimi sitaki kupigana na wenzangu, wamenikaribisha, tumeshinda vizuri, eh? Na vile nasema hii ni sio mi. So nikasema okay, tukubaliane, mimi niko tayari, lakini nyinyi muamue. Na nikawauliza, mnataka, mkikubali niweke hii pesa kwa sacco, nitawapatia mingi. Mkisema ni ya kugawanya ya kukula ya leo, mimi nitashukisha chini. Mnataka gani? Shukisha! Nikaona labda sikusikia vizuri. Nikauliza tena, mnataka gani? Hiyo mingi ama hii ya chini? Hapana, shukisha. Eh? So, as leaders, there is a trust deficit. And you have a huge responsibility to be able to inculcate a culture of integrity, of dignity, so that those that you lead are able to have trust that their resources and their assets are safe in your hands. Tumeelewana? Because if that doesn't happen, yeah, this will never work. It will not work. So your own personal integrity, the way you handle yourselves, the way you handle the resources and assets of others, the more you create an ability of those that you lead to trust you, yeah, the more they will save, and the more chances that they will become, together with yourselves, successful entrepreneurs.